Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama BM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, bana, ngoma bado ni ngumu huko shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, na hii ni baada ya sakata la winga Bernard Morrison dhidi ya mabosi wake wa zamani Yanga kufikia siku ya pili bila hukumu kuweza kupatikana. Mwenyekiti wa kamati ya sheria, katiba, haki na hadhi za wachezaji ya TFF ndugu Elias Mwanjala amesema kuna nyaraka za upande wa Yanga na Morrison hazijakamilika, hivyo watasubiri hadi kesho Jumatano Agosti 12 mwaka huu 2020 majira ya saa 2:30 asubuhi ziwasilishwe nyaraka hizo ili waweze kuanza kuzifanyia kazi. Leo tulikuwa tunategemea tungefanya maamuzi ya mwisho. Kwa bahati mbaya sana document ama nyaraka moja muhimu ambayo haijakamilika, na tunahakikisha tutaipata kesho asubuhi saa 4 na tutaanza kikao na tutatoa maamuzi katika siku ya kesho, alieleza Elias Mwanjala. Mwanjala amesema sakata hilo limefikia pazuri na watu wasisikilize maneno ya mtaani, wasubiri hukumu ya mwisho itakayotolewa na yeye ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo. Mwanjala pia amesema nyaraka hiyo watahakikisha inapatikana kuanzia siku ya leo Jumanne jioni, na hadi sasa walipofikia ni 50 kwa 50 kwenye sakata hili la Bernard Morrison. Suala hilo ilibidi likamilike, lilianza kusikilizwa jana Jumatatu Agosti 10 mwaka huu 2020 na lilitarajiwa kuhitimishwa leo, lakini limeongezwa mbele tena na sasa matarajio yatakuwa kesho kujua mbivu na mbichi katika sakata hili la Bernard Morrison BM33. Katika hali nyingine, mashabiki waliendelea kujitokeza kwa wingi nje ya lango la TFF kuhakikisha hawapitwi na kile ambacho kinaendelea. Na shauku ya mashabiki wa soka nchini ni kutaka kujua nini hatma ya mshambuliaji Bernard Morrison ambaye kesi yake inaendelea na hukumu inatarajiwa kutolewa katika siku ya kesho Agosti 12 kunako shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Mamia ya mashabiki wameonekana nje ya ofisi ya shirikisho la soka Tanzania TFF zilizopo Karume jijini Dar es Salaam wakisubiri kujua hatma ya Morrison ambaye inasemekana amesajili klabu mbili tofauti, yani Simba pamoja na Yanga. Morrison raia wa Ghana alikana kusaini mkataba mpya Yanga, huku mabosi zake wakidai kuwa ana mkataba wa klabu hiyo, wakati watani zao wa jadi Simba na wakitangaza kumsajili winga huyo kwa madai hakuwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Mashabiki wengi wamekaa makundi kwa makundi nje ya geti la kuingilia ofisi za TFF wakijadili jambo hilo, huku mivutano ya hapa na pale ikitawala kwa upande wa Simba na Yanga, kila mmoja akijaribu kuvutia kwake kutokana na sakata hili la Bernard Morrison. Baada ya kikao cha kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji cha TFF kinaendelea ndani ya ofisi lakini pia ulinzi umeimarishwa, Wasuma JKT wanaolinda ofisi hiyo wakifunga mageti kuonesha kuwa hakuna anayeruhusiwa kuingia ndani, iwe shabiki au mwandishi yoyote wa habari katika nyakati ambazo kikao kinaendelea. Habari zinadai kuwa kamati hiyo inaweza kutangaza uamuzi wa sakata hilo kuanzia majira ya kesho saa 8 mchana mara baada ya kujadili sakata hilo kuanzia Jumatatu Agosti 10, lakini pia kushindwa kufikia mwafaka katika siku ya leo Agosti 11 na kutokana na nyaraka mbalimbali kuwa hazijaweza kufikiwa. Kama jinsi ambavyo inafahamika, kuanzia siku ya Agosti 10 kulikuwa na taarifa zikisambaa mitandaoni kwamba kuna baadhi ya watu tayari wamekwisha kushinda, na hii ni baada ya Antonio Nugaz ambaye ni afisa mhamasishaji ndani ya Yanga kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema alhamdulillah, haki ya mtu huwa haipotei, na wengi wakahisi kwamba tayari amekwisha weza kushinda. Lakini pia tulishuhudia mwanamuziki ambaye ni shabiki wa Simba Mwana FA naye aliweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonesha kwamba pengine taarifa hizo za Nugaz zimeweza kumtikisa Mwana FA, na yeye aliweza kusema kwamba amepata na wasiwasi mara baada ya Simba kumpoteza Senzo, na sasa hivi Yanga wanaonekana tena kumpata Bernard Morrison. Kwa hiyo yote hiyo ilikuwa bado haijaweza kuthibitishwa kwamba Morrison tayari amethibitika kwamba mkataba alisaini na Yanga ama mkataba ule haukuwa ni halali na ni batili. Kwa hiyo Simba wana uhalali wa kumsajili Bernard Morrison na aendelee kuitumikia klabu yao ya soka ya Simba. Kwa hiyo bado uamuzi haujatolewa, taarifa zote ambazo zinaranda kwenye mitandao ya kijamii bado hazijathibitishwa. Kitu ambacho kinasubiriwa ni uamuzi rasmi kutokea kwenye shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, yani TFF. Lakini sambamba na hayo, Mimi nataka nikusogezee baadhi ya nyaraka ambazo nimezinasa kwenye vyanzo vyangu mbalimbali vya habari na pengine huenda zikatumika kwenye kufanya maamuzi. Kuna nyaraka ama email ambayo inatambaa sana kwenye magrupu ya WhatsApp na mitandao ya kijamii ya aliyoandikiwa Bernard Morrison na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Email hiyo inaonyesha kwamba alitakiwa kuongeza mkataba, yani alitumiwa notification ya kuongeza mkataba. Sasa ukipitia kwa kifupi email hii ambayo ametumiwa Morrison tarehe 31 mwezi March inaonyesha kwamba uongozi ulimtaarifu kwamba Morrison anatakiwa kuongeza mkataba na hii ndo kitu ambacho kinaeleza kwenye email. Kitu cha msingi ukisoma hii email imeandikwa tarehe 31 mwezi March mwaka 2020 majira ya saa 2 na dakika 25 asubuhi, lakini pia klabu ya Yanga iliweza kutoa notification kwamba ilikuwa na mgogoro ama iliweza kuongeza mkataba na Bernard Morrison katika tarehe ya 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Na hii hapa ndo taarifa ambayo ilitolewa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ukipitia sehemu ambayo nimeweka kiduara hapo utaona iliandikwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020, lakini email ambayo nimekuonyesha pale mwanzo imeandikwa tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2020. Kwa hiyo unaweza kuona mgogoro ndo upo hapo na Yanga wameshindwa kusubmit hichi hapa ambacho kinaonekana kwenye kuthibitisha ni jinsi gani ambavyo Morrison aliweza kuongeza mkataba, na matamko haya mawili yameweza kuleta mgogoro baina ya pande hizo mbili. Morrison akionyesha hiyo email ambayo alitumiwa na huyo wakili Simon Patrick ambaye ni katibu mkuu, kaimu katibu mkuu wa Yanga kwa hivi sasa. Email ikionyesha alipokea tarehe 31 mwezi March mwaka 2020 majira ya saa 2 na dakika 25 asubuhi, lakini kwenye tamko la Yanga ambalo alilitoa tarehe 20 mwezi March inaonyesha kwamba Morrison aliongeza mkataba. Kwa hiyo kuna mgogoro baina ya pande hizo mbili. Morrison anadai kwamba yeye yuko sahihi kutokana na maelezo hayo aliyotoa na vidhibiti ambavyo ameweza kuzitoa, lakini pia Yanga wao wanadai wako sahihi na bado hawajakamilisha zile nyaraka ambazo zinatakiwa ili TFF waweze kuthibitisha kweli kwamba Morrison ni mchezaji wa Yanga na mkataba aliusaini kweli ama sio mchezaji wa Yanga na hajasaini mkataba. Kwa hiyo mgogoro ndo uko hapo, na mimi nimeona nikusogezee hizi nyaraka ambazo nimekutana nazo kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo nimepitia vya habari, lakini pia bado hazijathibitishwa na taarifa zikitolewa na TFF tutakusogezea hapa, na yote kwa yote bado tuendelee kusubiria maamuzi ya kamati. Kwa hiyo stay tuned, taarifa yoyote ambayo itatokea mimi nitakujuza bila kuchelewa. Nipe mawazo yako kutokana na nyaraka hizo mbili ambazo nimeweza kukuonesha. Unahisi kuna ukweli wowote baina ya Bernard Morrison na klabu yake ya Yanga kutokana na nyaraka hizo?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.